Mkongwe kabisa kwenye hii game ya Bongo Flava, lakini pia ni official producer wa Kikosi Kazi. Yaani kazi zitakuwa zinatoka kule, hata kama amefanya kwa nani, zinapita kwa Kita the Pro, anatia msasa alafu zinaenda mjini. Umeelewa vizuri? Sasa niko na wanangu hapa. Kikosi Kazi kazini, wewe bisho tu.
Takuwa siji kule unapoenda.
Hamna bwana, wewe lazima twende wote na kuachaje? Lazima inakuwaje Mansuri?
Bwana mzuka sana bwana.
Mambo vipi?
Bwana nasikia amani, nasikia furaha sana kuona wadogo zangu hapa tonight. Yeah.
Kama kawa eh?
Kama kawa.
Okay, inakuwaje the Ed?
Ba mzuka sana, tunashukuru kuwepo hapa na tunajisikia furaha kabisa 100% kabisa.
Yeah. Okay, Songa vipi?
Dai bwana.
Wewe mpole mpole unakaa nyuma nyuma eh?
Watu kama hao hadi mbinguni wanakuwa wa mwisho hao.
Niko mbele, niko mbele, niko mbele, niko mbele.
Eh?
Niko mbele.
Wakikuja peponi
Dr.
Unajua wa mwisho ndo anakuwa wa kwanza siku zote.
Remy, niko mbele.
Au sio?
Eh.
Bwana Mawenge vipi?
Bwana poa kabisa ise.
Shwari kama kawa eh?
Mimi nashukuru Mungu.
Ah, okay. Bana, first of all ningependa kutaka kufahamu ili wazo la Kikosi Kazi lilikuja vipi? Limetoka wapi? Msemaji? Bwana Manara?
Manara wetu nani?
Manara wa kikosi kazi.
Msemaji hajafika leo. Bahati nzuri au mbaya, bahati mbaya actually.
Manara yupo.
Wasemaji wetu ni Stereo Singa Singa na Azma.
Stereo na
Okay.
Kwa bahati mbaya wameshindwa kufika leo, lakini tuko pamoja.
Kwa niaba naomba niseme.
Okay.
Yeah.
Uliulizaje?
Hii idea nzima ya Kikosi Kazi ilikuja vipi?
Yeah, huyu ni mhusika kamili.
Inatoka hii au nimekurudishia?
Itoki, sogelee hii ya karibu.
Mimi najua movable.
Ah, no. It's a fixed.
Fix deal.
Yeah.
Kwanza siku nyingi wanangu.
Salama kwema bro.
Kila nikitoka kwenye interview ya kwenu hapa nahisi kuna mtu atakufa.
Afi mtu leo.
Sasa siku yetu tulikutana hapa na Zila akafariki.
Lakini urudi mara ya pili akufa mtu.
Leo tunaomba kikosi kazi. Sawa, tuseme kufa amefariki. Rest in peace to my niggas, I miss him every time.
Akufariki mtu. Yeah, okay.
Okay, Kikosi Kazi ni mkusanyiko wa potentialities ambazo tulikuwa tukizihitaji kwa ajili ya kufanya kazi ya rap.
Muunganiko.
Unajua watu walikuwa wanaingia kwenye confusion ya Tamaduni Music na Kikosi Kazi, kwa maana kwamba mbona wale machizi walikuwa wakisemaga Tamaduni ndio wale wale Kikosi Kazi.
Yeah.
Ni kwamba Tamaduni ni lebo fulani ya kujitegemea, independent.
Yeah.
Ina maana kwa maana ndani ya Tamaduni Music, yani Tamaduni ni mwamvuli mkubwa ambao chini yake watu wengi walikuwa wamejikinga pale, sio? Ndio unaona makundi tofauti tofauti yalikuwa pale. Kwa hiyo it's not that we are not proud kusema kwamba eti wale ni Tamaduni, whatever it is, lakini Kikosi Kazi tuliangalia na okay, kutokana na uzoefu tuliopata kutokana na kazi tulizofanya. Kumbuka Pida MC na Zaidi walifanya Mwenge Kiwalani,
Yep.
Yeah.
Songa na Ghetto walifanya
Na Ghetto Ambassador.
Mathematics.
Mathematics.
Mathematics ambayo ndani yake kuna utandawazi, sijui utanda rhymes.
Yeah.
Yeah.
Mimi na nikiwa na huyu na Stereo tunaitwaga Sisi the Trio.
This is the trio.
Yeah.
Afu ilishakuwaga ile Nashi Songa.
Miraba minne iko humu
Miraba minne.
Yeah.
ndani. Ushaelewa ni kwamba ni vifaranga wengi wanajikinga mvua chini ya mwamvuli moja. Si mihemko, tuliona kwamba tunafaa kufanya kazi pamoja.
Okay.
Ndio maana leo hii kitu iko hapa. Samahani, kuna AC iko hapa?
Okay. Ah.
Naona kama natumika.
Uko hai. Aha.
Sawa. Kwa hiyo au hiyo itaendeleaje?
Okay.
Wameshasikia kwamba hamna AC.
Ah, twende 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 hivyo.
Okay. Kwa hiyo Kikosi Kazi ni kwamba yapo maswali na yaona kwamba where is Disaster? Where is Ghetto Ambassador?
Ah.
Where is Nash MC? Where is...
Ah.
Niki, watu wengine wanauliza Singa Singa iko wapi?
Sasa watu wengine hawafikiki. Yes, watu wanauliza Singa Singa yuko wapi labda. Singa Singa ni mtu tuko naye hata kabla kuja kucha nilikuwa naye, lakini amepata kidogo tatizo, lakini mara nyingi tuko naye.
Okay.
Na nafikiri pia ni wakati wa mashabiki pia waonyeshe chuki zao au waonyeshe wazi kuchukizwa na vitendo vya Singa Singa kumisimisi kwenye matukio. Maana muda mwingine mimi naweza kaonekana mkorofi, naweza kuna naweza nikamlapua hata makofi.
Hata kwenye hii video hayupo. Hata kwenye hii video hatumuoni unajua.
Umeona eh?
Eh.
Sasa ni binadamu tunapata matatizo, lakini huwezi kuniambia wewe ndio una matatizo ya kibinadamu kuliko wengine. Sisi chui kwamba hatujawahi kupata matatizo kama yako.
Yeah.
Mashabiki wako wanakumisi, usiombe mashabiki wakwambie wamekumisi. Ni hatua mbaya ya level msanii kufikia. Okay, turudi kwenye Kikosi Kazi.
Okay.
Sisi ni kikosi kazi, tumejikusanya watu ambao tuko tayari kufanya kitu ambacho pengine miongoni mwetu hawako tayari. Watu na majukumu tofauti. Unajua tunazeeka. Mansuri ana miaka 50 amefikisha juzi.
Saba saba.
Yeah, saba saba.
Bana, hivi ni kweli?
Nilipost Twitter
Saba saba.
50.
50, 50 cent. 50 years.
50 hajafika bana.
Oh, sana mimi babu yake.
Baka hadi kule Facebook yake ujue Nick aliandika hivyo hivyo. Happy birthday brother
Ameandika.
Kweli.
Mansuri kwa kutimiza miaka 50.
Mimi si mwanasiasa hata niseme uongo.
Mansuri si anajiona bado mdogo mdogo, twende kazi.
Okay. Kwa hiyo mwanangu, tufanye story ndefu iwe fupi, ni kwamba tuliokuwa kikosi kazi tulijihisi tunatosha kufanya kazi pamoja, au sio? Hakuna siasa wala mihemko au hakuna stimulants zozote kutoka nje zilifanya eti hawa wakutane wafanye hivi, no. Na najua swali lako lipokuwa linaelekea, lakini najua utaniuliza baadaye.
Okay. That's all right. Kwa nini ngoma ya kwanza bwana One Day Incredible mmeanza na hii ya Diss Weusi?
Ngoma ya kwanza Kikosi Kazi ilikuwa Diss Weusi.
Hii ambayo tumeiona sisi official.
Ndio maana nikisemaje, iliyowafikia nyinyi Iliyowafikia nyinyi ya kwanza ilikuwa ni
Ya iliyotufikia sisi.
Sema wewe mnafiki Msomali wewe.
Diss Official. Ndio hivyo, inabidi tujibu tu swali, lakini ilikuwa ni hivi. Ya kwanza iliyowafikia nyinyi ilikuwa ni hiyo, kwa sababu mwisho siku tulishawahi kuchanana na hili swala miaka mingi iliyopita. Tuliwahi kuchanwa, tukachana, hatukupata majibu. Tukasema fresh yameisha kwa sababu washakubali kwamba hawezi. Tukakubaliana nayo yakapita. Sasa hii juzi ilipokuja ilikuja ni kwamba kwetu sisi ni kwamba ilitokea katika sense ya kwamba tunawasiliana.
Harry, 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 Harry. Mwambie hivi, mwambie hivi. Mwambie hivi, kwa mfano Haji.
Yes.
Umepiga picha na Scooby. Scooby ni mwana hewani, si ndio? Sawa, ngoja sikiza. Alafu kwenye picha ile wewe si umepiga na Scooby, lakini wewe hujui kama Scooby anajuana na One.
Na One, yeah.
Si ndio? Alafu akamtag One. Wewe kwenye ile picha utaiona mbona niko na Scooby kamtag One. Alafu wewe One unamfahamu. Alafu kwenye ile picha yenu ile One akaja akacomment pale chini. Sawa? Akisha comment pale kuna mmoja atasema kwamba wewe utasema mimi One ka comment kwa sababu tunakutana naye hapa Pro24.
Yeah.
Mwanangu.
Nifahamu mwanangu.
Lakini kumbe haja comment kwa ajili yako, comment kwa ajili ya Scooby.
Yule nilopiga naye picha naye mwanae.
Kumbe mwanae. Kwa hiyo yale yaliyoongelewa huko ambayo wewe unaosikia kwamba hii ndio official track imetoka, kwamba tumewajibu wale wana walitutag. Kwa nini tusicomment?
Okay.
Yaani Simba yuko kwenye mission zake. Unaelewa? Yaani ana mtikasi wake mwingine na njia zake nyingine. Alafu swala anadondoka mbele. Umenielewa itakavyokuwa?
Babu, inikalia mwaliko hiyo.
Anamkula, anaendelea na
Hata ukichanga fresh hata usipokuja. Lakini mbaya zaidi ni usipochanga kabisa.
Simba yuko na mission zake. Pala akajipitia. I mean swala akajipitisha. Sio pala. Akamla akaendelea na safari zake. Lakini hakuwa na nia ya kumtafuta swala.
Yaani ndio sio shida, tuna shida na swala. Tuna mipango kama ya pundamilia.
Kwa ina maana okay.
Niki, Nadhani tutumie ule mfano uliotumia Stereo ule kwamba kipindi cha nyuma hatukuwa na hizi smartphone, hatukuwa na nini hizi sijui Instagram, sijui Twitter, sijui nini, hatukuwa nazo. Umeshaelewa? Ilikuwa ni kutumiana barua na kutumia barua dia fulani yangu.
Nategemea majibu.
Sasa, Je, mimi ninavyokufahamisha wewe nimepata barua yako na kufahamishaje kama sio kujibu barua ndio ndugu yangu salama.
Lazima nikuandikie. I have to write you back.
Sisi wazima ndugu yangu tunaishi. Kwa hiyo
Tuliandikiwa barua,
Hadi hebu usifanye maongezi mafupi yawe marefu.
tulipokea barua, tunajibu.
Hizi tunatumiana salamu, pokea salamu.
Salamu.
Tukajibu. Basi.
So this time kikosi kazi kama kikosi kazi mmeamua kurudi labda kibiashara ama ndio hivyo mtaendeleza battle to battle?
Naomba one, naomba mimi niseme.
Hebu ifanye hiyo Niki.
Dada, siku zote sisi tupo
Anataka kujua dada baada ngoma ya pili inaokuja.
Yeah.
Sisi siku zote tupo kibiashara.
Okay.
Hatujawahi kuwa sio wafanya biashara.
Okay.
Ukiuliza kwamba tumekuja sasa hivi ni kibiashara, kama unaye biashara kuanzia sasa hivi, hebu tupe.
Alafu hapo biashara ya
Na wakulungwa mabosi wakina Anodi wakina nani wanaofanya
Kikosi kazi.
Kikosi kazi.
Waambie kikosi kazi Kimeletwa
Kipo kazini.
Kipo kazi.
kwenu kwa hisani ya Pro24. Hiyo Vitu kama hivyo vinafaa. Kwa hiyo
Industry sasa hivi inaendeshwa na wanafunzi wetu.
Shout out kwa kina Rasco Sembo, wakina wa Kiafrika.
Naam.
Na ni Maarifa big thing.
Wote walikuwa wanapita
Maarifa, Bosho, Musketeers,
Bosho.
Bosho, Ninja.
They are our generation. Wale jamaa hawana vizazi. Kwa sababu hawaja inspire watu wengine.
Mnazunguka sana, kuna mnasahau, kuna Young Killer.
Yeah.
Kuna nani, kuna Chinbizi, kuna wale OMG wote wale, yani wote wale wanafunzi wa tamaduni wale.
Hawajawahi kusema kama wako inspired na
tamaduni, lakini walikuwa wapo Kilingeni Jumamosi, wako pale sehemu yetu.
Chama tawala, timu ya taifa ya rap.
By the way, Nick ananifurahishaga sana akiwa anacheza staili za kina nani za trap za kina OMG.
Kama Chinbizi.
Waoneshe kidogo. Simama.
Una ngoma la trap hapo.
Unatupa mkono na mguu. At the same time unatupa mkono na mguu.
Nikwambie kitu. Mimi nakupa hii exclusive. Radio yoyote wala mtu yote anayejua. Kuna ngoma ya Gato inaitwa Azalake Hawa. Unasema sema tikisa mikono na miguu. Tikisa mikono na
Bana, Kita the Pro, sogea kwenye mic. Kita, sogea kwenye mic. Wewe ukiwa kama producer official, producer official kazi, auoni hii ngoma ulioifanya itakuletea ubaya labda na wasanii ambao wanawasupport wale, kwa sababu wale nao wana watu wao, unajua eh?
Producer.
Unaona, kuone kama wewe producer vipi kuifikiria hiyo wakati una rekodi ngoma?
Haiwezi kuwa hivyo kwa sababu kama walivyosema waliotangulia, hip hop inajulikana kwamba issue ya diss ni tamaduni, unaelewa? Kwa hiyo kwa mtu ambaye atachukulia personal, inawezekana pia nikawa simuhitaji pia kwenye biashara yangu, kwa sababu anaweza akaja pia Joe akaandika ngoma ya diss nikamrekodia pia. Unaelewa? Kwa hiyo mimi biashara yangu na swala la diss na swala la kikosi, mimi kwenye kikosi nipo kama official producer. Lakini inapokuja swala la nani anarekodi diss, ni issue nyingine. Yeah, kwa hiyo sikuichukulia hivyo.
Na apart from hii ngoma kuna uko jikoni kuna stock ya ngoma kama ngapi ambazo ziko tayari washazifanya watu watarajie zinakuja? Ndio wewe sio msemaji za hawa za kikosi.
Hiyo pia siwezi kuisema kwamba siwezi kusema idadi ya ngoma, kwa sababu yes, kuna album nzima ambayo ipo tayari, lakini idadi siwezi kusema.
lakini zipo
Unaweza kuta kirusi cha weusi kikaingia kikaenda kuformat computer.
Kika format computer.
Yeah, hivyo. Yeah, Yes,
Okay.
Mi niongezee kitu. Yaani hapa tuko sisi tunachuki, sisi tunatabasamu toka tunaandika miziki tunafurahi. Na si hatukwepeshi kwa sababu nimesikia machizi sisi tunakuja huku ni sisi tumeandika, yani tumeandika tu hatujamlenga mtu.
Haina hiyo.
Rap ni battle, tunafurahishana. Mwamba wangu P the MC na ndugu yangu Nick.
Nick, yeah.
Ni watu ambao wamebato alafu media kinoma.
Lakini labda
labda wao wako pamoja
Yani swali kita naomba niongeze point hii hapa. Yani kwamba hakuna, yani unajua bunduki yenyewe imeundwa na mtu.
kabisa
Umeshaelewa? Hakuna designer wa risasi leo kutengeneza risasi inayokunja kona. Yaani risasi ikipigwa, yani ikipigwa inaingia, yani kama ni ukuta, kama inaweza kuvuka ule ukuta kama kwa nyuma yako inakuja pale pale. Kwa hiyo risasi haijawahi kuundwa kukona kukaja, umejificha ile inakata kona. Risasi inaingia pale pale. Na sisi ni wapiga bunduki. Kwa hiyo wewe kama unahisi inauma ni risasi.
Wapiga bunduki the Gunners.
Hii hapana, hii ni hili ni gala risasi.
Point yangu kwamba kiufupi kabisa, yani kiufupi kabisa kuna swala la biashara ya 24 Records, alafu kuna biashara ya producer Kita kuwa ndani ya kikosi. Umeelewa? Kwa hiyo kiufupi tu niweke kiufupi kwamba mfano niseme labda P Mawenge, kuna ile diss ulisikia wamedisiana na Nicky. Haimaanishi kwamba Nicky hawezi kurekodi na producer aliyemfanyia P.
Na P.
Unaelewa?
Anaweza kusema nakujibu, alafu producer yule yule na
Kwa hiyo haiko yeah, haiko hivyo. Ila Kwenye biashara za Kikosi, maana yake mimi ni official producer wa Kikosi.
Okay.
Pro24 ni ofisi nyingine. Kwa kuna ofisi mbili hapa.
Yeah, okay.
Yes.
Haina noma, big time. By the way, ngoma kali na big time kwako. Mdundo umenyoka.
Shukrani sana.
Hongera sana kwako. Sio mzazi?
Yeah, shukrani sana.
Haina noma. Bana, kabla tujatambulisha ngoma, swali la mwisho.
Nataka nisikie neno kutoka kwa kaka.
Wa Zaid. Kaka mkubwa uzungumze au kuhofia Zaid. Okay, Niki, calm down. Amkuhofia kwamba mtakosa mashabiki A-Town kwa kuweza kuwadis jamaa. Busara zako mkubwa.
Wanasema kwenye beef inaweza ka na siwezi kuchukulia beef, mimi nachukulia ni hiyo diss track. Kwa mtu ambaye sio kuwa na uelewa anaweza akachukulia personal, na hiyo kweli inaweza kukuta mtu anayetoka hiyo pande anatoka wale akaanza kutumind sisi. Lakini mimi nimeshangaza tu kuna DM yangu wanakuja watu wanatoka hizo hizo pande na kuulizia t-shirts. Kwa nikaona yani sio haijawa hivyo kama watu walivyodhania hivyo. Though sometimes pia mwingine anaweza aka take it personal akachukulia kwamba imekuwa ni kama watu wa daa na hivi. Lakini haikuwa hivyo. Na sisi tu wenyewe pia kama alivyosema Zaideni, hata hiyo muda wote mpaka tunaandika mashairi, yani tupo studio, mtu akiona hapa akitusikilizisha mashairi yake tunacheka, ni sisi tunaona tu ni kitu ambacho tu fun, yani hatujachukulia ile personal kwamba tuna nani. Na hata mimi nikikutana hapo na nani nimsalimia, labda otherwise yeye mwenyewe achukue personal asiitikie.
Sababu Rudaizi nasikia anapiga piga karate sana yule.
Nobody's above the law. Yeah. Yuko juu ya sheria na karate zako watakuua.
Akija akileta karate zake Wasonga, mbona uko kimya sana?
karate babu watu
Karate za rap tu hapa.
Tunamuita Karapina.
Songa, wewe ni unatokea town au wapi?
Mimi natokea Singida, lakini pia nimekaa sana Arusha pia.
Umekaa sana Arusha pia. Umeelewa vizuri. Unazungumzia nini Kikosi Kazi? Kwa ufupi tutambulishe ngoma.
Kikosi Kazi nadhani washaeleza mengi kuhusu Kikosi Kazi, lakini watu inabidi wajue kwamba Kikosi Kazi tumekuja rasmi, tuna project ambayo itatoka muda si mrefu. Album ipo njiani, lakini pia EEEDE ambao wameipata watu ni kama majibu tu ambayo yani sisi tulikuwa tuna safari yetu, kwa hiyo kama tumeshuka kuchimba dawa, lakini tunaendelea na safari.
Safari inaendelea.
Tumechimba dawa, safari inaendelea. Kwa hiyo kama tutabanwa tena
waelewe kwamba wao ni chimbo la dawa.
Kwa kama tutahitajika tena kuchimba dawa tutachimba, lakini safari yetu iko tofauti kabisa.
Yeah, okay bana, haina noma. So bana, tusikilize joint mpya ya Kikosi Kazi. Umesema Kazini.
Kazini.
Ngoma inaitwa Kazini.
Mabano Dis.
bracket hiyo. Malizia wewe.
Weusi dis.
Sisi tupo kazini.
Weusi dis.
Ni wewe umesema.
Zaidi wewe ulikuwa unasema wehu.
Sisi tunasema kazini.
Yaani mmejipanga kwa this for
wewe tunasema kazini.
Wewe
Swali ni rahisi, ni kwamba inapotokea shughuli hii ya kwamba mmevuka mpaka ambao sio wenu, umeingia
sana wale watu wananchi wasikize goma.
Okay. Bana, tusikilizeni ngoma.
Rudi hivyo kwa sababu kule hawafanyi hivyo. Wewe utaonekana tu huku, kwa mwisho siku utabaki huku.
Kwa hiyo nakuniambia kwamba work done will be equal to zero.
Yeah,
so ndio
kwa sababu hata wale wakifanya, unasikia? Unajua sisi tuna, unajua sikiza, watu wengi wa huku wanaona kwamba umeenda international kwa kufanya collab na watu wa nje, lakini wao pia kufanya kazi na sisi ni wamekuwa international. Wanafanya kazi international. Wao wenyewe pia wameenda international.
Kwa maana nyingine ni kwamba sawa sawa kumpiga konzi kinyago. Unajua maana yake kumpiga konzi kinyago?
Wamewahi.
I love you my brothers to bits, but please. Twitter something like that. Kuhusiana na collab yako wewe na Fat Joe. So kuna kitu unakitegemea labda ile collab ikienda kule itawatusulisha ama ndo yale yale kugonga kwenzi kinyago?
Director ni mkali. Anataka dola ngapi yani hiyo? Nikampigia hiyo budget nikamwambia sikiliza. Wabongo sisi bwana, sikumwambia kama tuna tabia kuongeza sifuri. Lakini mimi nikaenda straight kwamba as long as unaongea na mimi ni MC na ni mchanaji, basi sawa. Nikamtajia range yangu ya pesa ambayo nikamwambia kati ya dola 8,000 hadi 10,000. Ukinipatia hiyo hata siku ya kushuti sina wasiwasi, nitamwambia na Mag hapa. I love her. Sawa, nitaita na school. Yeah, aje naye.
Njoo tukae tunywe, tuna shoot leo, tunafanya kazi, tulikuwa na mikakati ya promote.
Okay.
Kwa sababu I'm locally known and internationally respected. Kwa hiyo Joe akasema do, kumbe huko Tanzania kwenu ni bei ndefu.
Sawa na kuliko
No, kuna madirector kule wanashoot hela ndogo kuliko hiyo.
Kwa hiyo uliamua kujiboost.
Hiyo
Sijui kama Joe aliniona mimi sound, lakini sijui. Lakini lengo lilikuwa, umesikiaje? Lengo lilikuwa kwamba jamaa akasema no, sitotia mistari kwenye ngoma yako. Lakini what I will do ni kwamba na hata hiyo ngoma kulipia pia alisema kwamba yeye mwenyewe no.
Pay hela ufanye ngoma kubwa. Kwa mzigo alituma?
No. Alisema okay, tafuta producer wako, yaani producer wako mnayefanya naye kazi kila siku kama Kita.
Kita, yeah.
Kita yule pale.
Ndio.
Tafuta producer wako mnayefanya naye kazi kila siku. Rekodi naye wimbo, alafu nitumie, I'll put the intro and the outro mentioning your name. Kwamba yo, this is Joe Crack the Door. Yo, this is my nigga Nikki Mbishi.
Ndio.
Lazima Watanzania mtashtuka. Joe anamjua
Fat Joe tena. Nikki Mbishi.
Tutablow.
Mbishi. Akasema ni jambo dogo tu kulifanya, lakini ni kubwa sana. I know we are legends. Kila mtu anatazama sisi kwenye kila engo ya dunia. Unaelewa? Kwa hiyo sio wazo baya. Wewe unasikiaje kwamba Joe Okay, tuache nayo.
Au kupost cover yako tu.
Unasikiaje kwamba Fat Joe akisema jina lako Haji Mzazi?
Wewe hatari.
Si utaitumia hata kama ringtone.
Utasumbuka.
Hatari.
Hiyo unaweka hadi kwenye nani sebleni hiyo.
Yeye kiingia anasikia.
Ushaelewa? Kwa hiyo sio kwamba atakulipia na kupatisha ndege uende, no.
Wewe kama kuna msanii alitajwa na